Kwa sasa tumesimamisha hii kazi kwa sababu hajaweka net ya kuzuia vumbi kuingia kwa neighbors. Na nyinyi pia hamjapewa hata maski ya kuvaa. Angalia kama huyu hapa. Huyu jamaa hata ukiangalia vumbi iko kila mahali. Unajua
Hebu cheki vile nakaa kichwa.
zimetoka wapi? Hii ni
Mimi nauza mayai hapa. Hata imebidi nimejificha man.
vumbi yao watu.
Hawa watu wanatumwagia
Manze,
Ni nini
vumbi
ndio bana,
wanafanya?
na
hawa watu fanya mbaya juu.
Takataka. Ni nini hiyo wanafanya?
Mimi sijui wanafanya nini, sijui ni kudrill na drill mawe ama ni nini.
Kubwa.
Vumbi inatoka huku jo.
Eh. Hii vumbi yani mtu mmoja anaamua kutesa hii estate yote.
Cheki vile nakaa man, mimi mwenyewe vile nakaa cheki.
Mbaya. Eh?
network, hata tuna network ya simu.
Eh.
Stress.
Ah, hapana. Yaani wewe umefunga kazi juu ya hawa.
Ai bana jo.
Yes, leo tuko hapa Eastleigh ambapo developer anajenga nyumba yake vizuri lakini hajaweka protective mechanisms. Mkiona hii ni shule iko kule, vumbi yote inaingia kule shule. Hii ni hoteli, ni watu wanaishi kwenye hili jengo. Pale juu ni Gertrude Hospital, hii ni Radiant Hospital, na hapa kando huyu ni mtu anauzia hapa. Mkiangalia hapo Kayole, watoto wawili walikufa kutokana na developers ambao wana neglect to put safety mechanisms. Developers have decided that they'll do whatever it takes just to build their houses, even if someone has to die, they don't care. Uliona pale watoto wawili walikufa, wengine wako hali mbaya katika hospitali ya KNH, na hatutaruhusu developer yeyote aendelee kujenga na impunity. This is impunity. Washatoa neti, wanarusha vitu kutoka juu, mawe ndio hizo zimejaa hapa. Hizo ni mawe zimejaa hapo na mchanga. Kama huyo ndugu anaishi hapo chini, amekaa hapo, hiyo mawe itoke chini itamuua. Na huyu developer hatajali hilo. Huyu ni ndugu ambaye anauzia hapa, amesema tangu asubuhi amekuwa hajafungua kazi kwa sababu ya vumbi na mawe zinamwangukia. Mkiangalia ni jamaa ambaye pia amefunga drainage system. So tumesema lazima tuwachukulie hatua. Mjengo huu tumeusimamisha hadi pale ataweka hizo safety measures for the people passing on the road, for the neighbors who live here, and for every person who has to use this road and who has to interact with this building. So tumesimamisha na tumeshika mtu mmoja, na mwenyewe pia tunamuomba aje kwenye ofisi zetu tuweze kumwelekeza. Hatutaruhusu impunity iendelee Nairobi. The time for impunity is over. We have to do the right thing. And whatever it takes to do the right thing, must do it. If it means arresting them so that they can comply, then let's do it so that we force them to comply. Because most of these developers, they don't care. They don't care about the safety of their neighbors. They don't care about the safety of their staff. They don't care about anything. They only care about their development and their money. Wewe toka hapo juu. Wewe unataka kujirusha? Unataka kujirusha? Leo leo.
Hebu cheki vile nakaa kichwa.
Zimetoka wapi? Hii ni
Mimi nauza mayai hapa. Hata imebidi nimejificha man.
vumbi yao watu.
Hawa watu wanatumwagia
Manze,
Ni nini
vumbi
ndio bana,
wanafanya?
na
hawa watu fanya mbaya jo.
Takataka. Ni nini hiyo wanafanya?
Mimi sijui wanafanya nini, sijui ni kudrill na drill mawe ama ni nini.
Kubwa.
Vumbi inatoka huku jo.
Eh. Hii vumbi yani mtu mmoja anaamua kutesa hii estate yote.
Cheki vile nakaa man, mimi mwenyewe vile nakaa cheki.
Mbaya. Eh?
network, hata tuna network ya simu.
Eh.
Stress.
Ah, hapana. Yaani wewe umefunga kazi juu ya hawa.
Ai bana jo.
Eh.
Yangu bwana, itabidi nirudi soko bwana, nimemwaga yote.
Ah, ameharibu kachumbari. Eh.
Bana jo.
So umeteseka hivi siku ngapi?
Jana na leo.
Eh.
Ilikuwa imetulia tulia, kuna time wakifanya hizi shughuli mawe zilikuwa zinamwagika. Unaona vile huko kunakaa?
Eh.
Hizi ni mawe.
Hata umepata amenawa uso, alikuwa mweupe
Aha.
Unaona, mimi hadi nimetoka kuna uso nilikuwa white saa hii, kichwa
huyu jamaa.
Eh.
vile inakaa.
Eh.
Kachumbari yangu yote imemwagika. Hadi ndo nilikuwa nawatafuta niwaulize rada.
So hawa watu wote hawa wanateseka juu ya mtu mmoja.
Bana.
You know, hata huku wenyewe kumejaa vumbi huku.
Na kichwa kiko hapa neno. Njoo hapa. Mkuje hapa nyinyi. Wengine wako wapi?
Mimi nilikuwa
Wao walikuwa wanafanya nini?
Mimi ni mechanic.
Makanika wa nini?
Wa mashini.
Wewe sasa kaa pale. Mama pale, kaa pale. Hao watu wote washukishwe chini. Hapa. Wewe. Hao watu wote washukishwe hapa. Wewe ni aje? Wewe. Tokeni hivi tuende chini. Wewe ndugu. Naomba toke hivi. Mtoke hivi muende mjengo yenye hapo chini.
Wewe mzee, kaa nao hapo chini. Twende chini. Kila mtu hapo twende chini. Wewe, wengine nani? Oi, shuka shuka, twende chini. Eh. Twende hivi. Huyo fomu chini. Kila mtu hapo hapa, twende chini. Harakishe. One foreman. Nani amewasimamia? Eh? Nenda huko chini, tunataka mwasimamia. Nyinyi hatuna shida na nyinyi. Nyinyi wakulima wadogo, nyinyi mko kazi. Lakini kuna makosa ambayo imetendeka, nataka niwaeleze huko chini. Kwa sasa tumesimamisha hii kazi kwa sababu hajaweka net ya kuzuia vumbi kuingia kwa neighbors. Si mnaona hata nyinyi wenyewe watu wana complain huko nje. Na nyinyi pia hamjapewa hata maski ya kuvaa. Angalia kama huyu hapa. Huyu jamaa hata ukiangalia vumbi iko kila mahali. Unajua kitu ya kwanza, nyinyi ni wakulima wadogo mnajitafutia. Leo hii mtafanya kazi, hujapewa hata protective gears. Kesho nyinyi ndio mnakuja kucomplain kwamba mtu ako na lung cancer. Unajua lung cancer ama throat cancer. So kwa sasa sisi hatuna shida na nyinyi, tunatafuta mwenye ploti ama responsible person tumchukulie hatua. Sawa sawa. Kwa sasa tumesimamisha hii kazi mpaka huyo jamaa yake hiyo measures. Sasa sawa sawa, kila mtu aondoke aende. Nguo ziko juu. Sawa, kimbia uvae nguo mbio mbio, mtoke ama Mariamu mwingie kwa Mariamu mchelewa. Wewe dakika 5. Dakika 5 mwenye anabaki hapa baki hapo na tunaenda yeye. Yako kwa gari. Wewe. Mbona mnajenga mkirushia watu nini vumbi? Ndugu, habari yako? Salamu alaikum. Sasa mbona mnaumiza watu mpaka watu hata hawezi uza hapa? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unajua mkubwa wewe sio hapa. Weka yeye kwa gari huyo akae hapo.
Weka hapo, weka hapo.
Eh?
Hii neti ilikuwa imejaza vumbi. Ile inatoka hiyo neti bana. Weka hapo.
Ah.
Iko hapa next.
Eh.
Ndio itamwaga. Nikimwaga itani affect.
Namwaga tena hapa kwako.
Hii ilikuwa imejaa, ni kumwaga wamemwaga.
Eh. Unaona vumbi ndio hiyo inaenda kila mahali.
Watu tufanya mbaya siku mbaya. Mimi
Toka ende hospitali. Eh. Hospitali inateseka mpaka ile huko. Hapana, hatuwezi ruhusu impunity ikae hapa.
Kuna bronchitis infection juu ya vumbi na bado wanatuongeza vumbi.
Yeah, unaona watu wana Wewe, unategea nini?
Hamna utu bana.
Endeni, endeni. Eh.